Wewe umefanya kazi muda mrefu na mtu kama Haji Manara, na amekuwa ni kijana ambaye umekuwa naye karibu ukiwa kama kiongozi pale, umemuongoza, lakini alipoondoka akajiunga na Yanga, baadaye akawa akikutukana sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa huyu ndugu yetu tumefanya naye kazi vizuri.
Na ikitokea kuna siku sasa yeye ameamua kuja kukuomba msamaha kama kaka, tulifanya kazi wote, na mimi kama mwanadamu nilipotoka, utaweza kumkaribisha?
Mimi ni aina ya mtu ambayo siweki chuki ndani ya moyo wangu.
Dewji, kwanza kabisa ningependa nijue kuhusiana na wewe umefanya kazi muda mrefu na mtu kama Haji Manara, na amekuwa ni kijana ambaye umekuwa naye karibu ukiwa kama kiongozi pale, umemuongoza, lakini alipoondoka akajiunga na Yanga, baadaye akawa akikutukana sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakilalamika sana na wengi walitarajia kukuona, labda utajibu, lakini umekuwa kimya muda wote hadi sasa imekuwa ni kimya.
Unajua Salehe, kwa dini yangu ya Kiislamu naomba nitoe hadithi moja ndogo. Kwenye muda wa Mtume kulikuwa na kijana mmoja ambaye kazi yake alikuwa anangojea mtu akifa, akizikwa, usiku anaenda makaburini. Kufika makaburini, anaanza kuchimba lile kaburi, anachukua sanda ya yule marehemu na anaenda kuuza sanda. Anaosha, alafu anauza sanda. Ndio ilikuwa ni biashara yake. Sasa ameendelea na hiyo biashara, ameendelea na hiyo biashara. Siku moja akapata habari kwamba kuna binti mmoja ambaye alikuwa na miaka 24, 25, maskini ya Mungu kafariki. Amengojea yule binti kazikwa. Baada ya kuzikwa, ameenda kufanya kazi yake, kwenda kuchukua sanda au kuiba sanda. Lakini baada ya kuchimba kile kaburi, kamkuta huyo binti na kuchukua sanda lake. Amemwona huyu binti alikuwa ni mzuri mno. Kwa hivyo kafanya mambo mabaya na yule binti ambaye alikuwa ameshakufa. Naona unanielewa jambo ambalo amefanya.
Nakuelewa vizuri.
Baadaye amemaliza jambo, kaondoka. Sasa kuondoka, ameanza kufikiria na kuona kwamba Mwenyezi Mungu, hili kosa ambalo nimefanya ni kosa kubwa mno, kwamba nimeenda huyu binti labda ni dadake na mtu, mtoto wake na mtu, jambo ambalo nimefanya sio nzuri. Kwa hiyo ameenda kwa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ameenda kwake, amemwambia na kumhadithia kwamba hili jambo lilitokea. Mtume kamwambia, na kuomba sana uondoke. Mtume alikuwa disappointed. Kwa nini hili jambo lilikuwa sio nzuri? Baadaye, baada ya siku mbili, tunasema Angel Jibrail, malaika, amekuja kwa Mtume kusema kwamba Mwenyezi Mungu, nenda kamfate huyu kijana na umwambie kwamba Mwenyezi Mungu kamsamehe. Kwenda kumkuta huyu kijana siku mbili hizi alijifunga na minyororo, hajala, hajanywa maji. Kwa Uislamu unasema alikuwa anaomba istighfar, alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu radhi kwamba hili jambo nimelifanya ambalo ni mbaya sana, na naomba nisamehe Mwenyezi Mungu, sintarudia tena.
Kwa hivyo Mtume ndio ameenda kumfungua au kufungua yale minyororo na kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe. Sasa turudi kwa huyu ndugu yetu, tumefanya naye kazi vizuri. Najua kwamba alikuwa amenitukana na ananitukana, lakini kwa mimi nimemsamehe. Kwa nini? Maisha ni mafupi, yamepita, na hata kama akiendelea kunitukana mimi namsamehe. Na sio yeye tu, kuna wengine pia ambao wamenisema vibaya na kunitukana. Mimi ni aina ya mtu ambayo siweki chuki ndani ya moyo wangu. Mungu amenijalia sana. Mungu amenijalia vitu viwili. La kwanza, sina uwivu na mtu. La pili, sibaki na kinyongo. Maana yake ikitokea jambo, mimi nasamehe na mwachie Mwenyezi Mungu.
Ni jambo jema kusikia hivyo, lakini hebu fafanua kidogo kwenye hii ya hauna wivu. Maana wanasema wakati mwingine unatakiwa kuwa na wivu wa kimaendeleo. Labda unazungumzia wivu upi?
Unajua kuna wivu aina mbili au tatu. Kuna wivu aina moja ambayo unamwona mwenzako amefanyikiwa, na huu wivu ni mbaya kuliko wote. Unasema kwamba hapana, huyu mtu kitu ambacho anacho mimi ndio nastahili kuipata, sio yeye. Hiyo yote ambayo anayo ilikuwa ndio mimi nipate. Hiyo ni wivu aina ya kwanza, ni kitu kibaya kabisa. Wivu ya pili, unasema kwamba unamwonea wivu mtu kafanyikiwa, lakini unajisikia vibaya ndani kwa nini yeye kafanyikiwa. Hiyo pia ni kibaya. Kwenye Kiingereza unasema kwamba hiyo wivu, unasema kwamba yani wewe unakunywa sumu lakini unamtakia mwenzako afe. Haiwezekani. Lakini wivu ambaye wewe unaongelea, wivu sio mbaya, kwamba ukimwona mtu amefanya vizuri na wewe labda unamwiga au unapiga hatua kwenye maisha yako ili ikuletee maendeleo wewe binafsi na familia yako. Hiyo sina shida nayo.
Na wewe umefikia, nafikiri watu wengi utaendelea kuwashangaza kwamba umekubali kumsamehe Haji Manara. Watu wengi labda wasingetarajia. Na ikitokea kuna siku sasa yeye ameamua kuja kukuomba msamaha, kama kaka tulifanya kazi wote na mimi kama mwanadamu nilipotoka, utaweza kumkaribisha?
Mimi nikwambie ukweli, mimi nilikuwa sina shida na Haji Manara. Tumetofautiana kwenye muono, kwenye shabaha ya Simba, hapo ndio tuliishia. Kwa hivyo mimi binafsi sina shida naye, na kama nilivyokuambia huko mbele na narudia kwamba mimi tayari nimeshamsamehe, na kunitukana kwangu mimi wala hainipi shida yoyote.